No.
Ah, leo vitu viko vizuri.
Kweli. Umeenjoy.
Eh, nimependa, sio kama siku zote.
Amna, so unajua leo sipo busy sana. So unajua mimi huwa napenda kuwa busy sana. Kwa hiyo leo nimeamua nifunguke mambo yote.
Halo.
Halo. Vipi? Safi, inakuwaje?
Safi.
Niambie wapi umefika?
Nimefika hapa njiani njiani hata sielewi yani. Sijui nimepotea.
Okay. Okay. Ukifika hapo kuna sehemu na michanga michanga hivi, sogea mpaka mbele hapo, alafu ukifika hapo niambie.
Poa.
Ah, sasa sana. Kajitahidi kwa afadhali maana kulala humu peke yangu na kipengele. Kaoge kwanza, sijui niandalie nini. Utajua mwenyewe atachokitaka ataniambia mwenyewe, sielewi. Nishachoka sana. Karibu sana. Kaa hapo bwana. Karibu sana hapa nyumbani. Kwa sasa tuseme ni kwako yani. Upo huru. Karibu sana. Pole kwa safari, sawa?
Asante.
Sema unajua nini? Nakupenda sana. Sema mwenyewe kukaa tu ukajua. Karibu eh?
Asante.
Kabisa. Asante kwanza, nashukuru. Uko vizuri. Wewe ni mtoto kweli, umekamilika kila sekta. Nimeenjoy leo, nimefurahi.
Kweli.
Kweli kweli.
Ila baby,
Niambie sweet.
hebu nataka kuna sehemu ambayo nasafiri.
Unaenda wapi tena?
Mama kanihitaji Kigoma.
Shit. Unarudi lini sasa? Mbona niache tena peke yangu?
Mimi hata sijui.
Inakuwaje sasa ukiniacha peke yangu tena Zuu?
Nitakuwa nakukumbuka vipi?
Sawa, utanikumbuka mwangalia kwa ulichonipa leo, nani atanipa tena? Hmm? Nani atanipa tena Zuu? Mbona unanifanyia hivi?
Kweli tena mama ananihitaji.
Basi sawa, jiandae basi, nakupenda sana.
Mganga, habari za saizi?
Ndio. Salama.
Nashukuru Mungu kwanza nimekukuta, maana nimekuja bila taarifa yoyote ile.
Usijali kuhusu hilo.
Asante, nimekuja kutoa asante, maana kazi yako ni iko moto.
Ndio.
Yaani, hey, Mungu wangu, mume wangu sasa hivi amekuwa mtu wa kunisikiliza, anakaa nyumbani, yaani mimi tuseme ndo namuendesha kile kitu. Si ni hatari. Nashukuru sana mganga.
Inaonekana kazi ilikuwa sio ndogo.
Yaani kazi imeenda, yaani ni ya moto. Yaani namshukuru Mungu kukufahamu
Hatimaye nimemkamata.
kabisa sana.
Ameshikika ndani au sio? Usijali kuhusu hilo.
Kwa sasa mganga, katika kupita pita kwangu huko nimekuletea zawadi.
Ya zawadi.
Eh. Hapo.
Weka kwenye chungu hapo. Nikutakie maisha mema.
Asante, tutazidi kuwasiliana.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Five. Five. Saa 5.
Saa 5.
I say. Five. Hebu niangalizie t-shirt hapo maana da.
Lala mpaka basi.
Yaani hata sielewi. Sasa sikia, hapa inabidi niwahi kazini. Umeelewa? Maana unajua yule bosi ni hatari. Kwa hiyo hapa hata sina haja ya kupiga mswaki. Nipe tu t-shirt nivae niondoke.
Ah, wewe tena.
Ah.
Kana wewe hata uso.
Hamna bwana, wewe mwenyewe unajua kabisa. Eh? Ah.
Haya.
Sasa basi baadaye wahi.
Haya.
Sawa.
Bye.
Ah, poa. Haya, baadaye.
Haya, viatu viko nje hapo.
Haya, sawa.
Bye.
Mbona umetoka wewe peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Ah, mama mwenye nyumba, hivi sio vizuri bwana. Sasa unawekaje hii mita hapa? Mimi ndo wa kwanza nakuaga kutoa hapa. Sasa wewe,
Wewe mita kukaa hapo inakuhusu nini?
kwani kuna mtu anadaiwa hela umeme hapa?
Swala la umeme tu.
Sasa unawekaje mita hapa? Wewe na akili zako mama mwenye nyumba unawekaje umeme? Mita umeme hapa?
Wala ya kuhusu wewe hiyo mita kama umeikuta naomba iache. Toka hapa nje na mazungumzo na nyewe wawili. Sina mjadala.
Ubishi tudomo lile.
Kama lako.
Na uongea haraka haraka nikija hapo sina maelezo na wewe. Nataka niwahi kufanya biashara. Afu basi mbona unagonga mlango?
Wewe mdomo tu mtahama munda nyenje ni balaa lenu tu. Maana kaa kobe.
Mbona niangalia hivyo unanitaka mtoto 2000?
Nichokotani hapa nataka kodi yangu ya nyumba. Miezi miwili ilishapita. Nataka kodi yangu ya nyumba. Ndio nichowaitia hapa. Hakuna kingine. Hey, rudi hapa.
Sasa mama, lazima niongee mimi. Si nipo na mwenzangu lakini mbona jamani tunanyanyasana kiasi hiki au?
Afu mtoto kuwa na adabu wewe. Shenzi nini? Songei na bubu, asongei na kinziwi. Naongea na nyinyi wawili. Nataka kodi yangu ya nyumba.
Sasa mama, kumbe wewe hujiheshimu. Leo ndo nimegundua. Si tupo ndani kwa tumepumzika, asubuhi asubuhi unakuja kutugongea, unatupigia makelele. Unatuita hapa, tunajua unatuitia jambo lingine, unatuambia masuala ya kodi. Mikelele kibao sababu tumepumzika kwa unajua tunafanya kazi ngumu. Kumbe wanadai kodi. Siku zote kodi wako unachukua wewe.
Hivi mna matatizo gani nyinyi watoto nyinyi? Nilichokisema hapa, niwe nachukua mimi au anachukua mume wangu? Nataka kodi yangu ya nyumba, naomba ni kodi yangu.
Sasa mbona unaniambia mimi mama wakati sisi tupo wawili? Hebu nisikilize mama. Wewe mimi nahisi hujanawa maji usoni.
Ndio maana unaongea na mimi kwanza unanuka, hujapiga mswaki. Kitu cha pili au macho yako yanaonyesha kabisa una matongotongo. Sikiliza mama, kuwa mstaarabu. Nisikilize. Kama unanitaka niambie. Mimi nilianza boy mtaa mzima anajua. Sema tu ndio hivyo. Alafu kitu kingine mama, katika nyumba hii mimi nikaa najua mimi ndo mtu ambaye sina akili. Kumbe wewe ndo una akili. Haiwezekani wewe asubuhi si tumekaa huko ndani, unajua tulikuwa tunafanya nini wewe? Unakuja unatugongea mlango kumbe unatuitia masuala ya kodi. Ah, wewe tumekwambia mume wako si hajampa kodi. Tumekwambia wewe mume wako si hajampa kodi. Alafu kitu kingine, sisi mume wako hatudai kitu chochote. Sisi mume wako hela yake yote tumempa. Wewe unakuja kunidai eti oh sijui, oh hela yangu sijui ya miezi miwili nini. Ah, sasa sikiliza nikwambie, wewe mwanamke. Kama wewe mwanaume wako umempa nafasi ya kwenda kwa mwanamke mwingine akaenda kuzitoa hizo pesa, basi hizo lawama usitugie sisi. Nenda kwa huyo mwanaume wako mwambie hizo pesa ametolea wapi, sio sisi. Alafu kitu kingine, unapokuja kwetu, kuja kwanza, kuja kiumakini. Lile ni geto la wanaume, ukijichanganya siku nyingine mimi nakuvuta na uchapa tena. Wewe mzuri kabisa.
Shenzi nini? Wewe huna hata adabu wewe. Hivi kwa nini watoto wa 2000 wa siku hizi hamna adabu? Mimi sasa sana mama yako wewe. Kuwa na adabu na heshima wewe. Ala.
Wazee mtafuta wazee wenzenu mnafaana kuliko wazee mnang'ang'ania vitoto vidogo. Ndio maana mpaka sasa hivi hata kodi haupati. Mwangalie kwanza ovyo sura lile kama salama.
Hivyo mtoto una adabu wewe? Mimi si kama mama yako wewe. Unanijibu majibu kama hayo. Yaani unaniambia mimi nataka vitoto vya 2000, si wewe mtoto koma wewe. Maongezi yote hapo ya nini? Kisa mambo nataka kodi. Eh? Na yule mume wangu kama akachukua kodi, mbona mimi hajaniambia? Na siku zote akichukua kodi ananiambia. Nyie siongei na mabubu hapa. Wala siongei na watoto wadogo hapo na miaka 6, kila mtu akili zake timamu.
Kwa mama utakuwa unanitaka.
Si mnanielewa?
Kwa mama utakuwa unanitaka wewe. Mimi sio bure. Yaani sio bure. Yaani sio bure, sio bure. Wewe mama utakuwa unanitaka. Na akija baba nyumba namwambia, umekuja asubuhi na mtongoza. Uongo?
Wewe atakuwa anakutaka, wewe malizana naye tu.
Yaani nimeamini watoto wa siku hizi hawana adabu hata kidogo. Hawaheshimu hata wazazi wa wenzao. Sasa nataka wazazi wenu nyie mnawaheshimu nyumbani nyie. Waone kwanza.
Mke wangu. Vipi? Vipi tena mbona kelele kelele? Nyinyi kuna shida gani hapa?